Yes, Jumanne hii hapa tarehe 18 mwezi wa 10. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikuletee magazeti haya hapa ambaye amejitokeza siku njema kabisa ya Jumanne tarehe ni 18 mwezi wa 10 mwaka wa 2022. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida asubuhi na mapema tu mimi nakuwa nakuletea magazeti yetu haya hapa na uweze jua nini kinachoendelea katika nchi yetu hii hapa ya Tanzania. Leo hii tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia Samia anavyoisuka Kigoma kimkakati. Mawaziri wa Ruto wataja utajiri wao hadharani. Wanakuambia KMC kwa fukuta polisi watia timu. LST yafunua udhaifu vyuo vikuu nchini. Muuguzi adaiwa kulawiti mgonjwa. Pia panakuambia mikutano ni demokrasia. Huyo Nape huyo amsha akisema mikutano ni demokrasia, asema ina afya kwa ustawi wa siasa nchini na ingekuwa kipimo cha kuijenga zaidi CCM. Wasomi na wanasiasa wa muunga mkono wakisema amechelewa kufunguka hivyo. Gazeti la Mwananchi linatuambia hivyo. Wamachinga wao wanasema kwamba kanisa la Calvary Assemblies of God waiomba serikali kuisaidia kudhibiti wahuni. Nape mikutano ya siasa inasaidia kuleta ushindani, afya ya demokrasia kwa taifa. Makwambia majenereti yazimwa rasmi pale mkoani Kigoma. Rais Samia anakwambia azindua umeme wa gridi ya taifa kwa kuzima majenereta kutoka megawati 14 hadi megawati 30 pale Kasulu. Pia amesema Kigoma itapata umeme mpya mara moja. Anakwambia uhakika utakaoleta chachu katika kukuza uchumi. Ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu wafikia 73% kukamilika. Anakwambia serikali kutenga shilingi bilioni 9.45 kuipendezesha Kasulu. Gazeti la Wamachinga hili hapo linatuambia hivyo. Tunakamata Nipashe wenyewe wanakuambia askofu, ndoa za jinsia moja ni janga, amesema ni hatari kuliko corona, akionya. Ukurasa wa 4 unaikuta vizuri habari hii hapo. Anakuambia Rais Samia atoa wiki 2 mbolea iwafikie wakulima. Othman ataka mageuzi ZRB kukusanya mapato. Gazeti la Nipashe wanakuambia Mobeto mimi ni chombo. Gazeti la Habari Leo wanatuambia daraja la JPM SGR kukuza utalii ndani ya ziwa. Samia andika historia Kigoma, azima majenereta kutoka bilioni 52 kwa mwaka, afungua barabara ya kilomita 63 kukuza uchumi. Aliyeua mdai wake na kumzika au kumiwa kunyonga. Bosi kampuni ya umeme kujieleza kwa Majaliwa. Tanzania DRC kujadili fursa za tehama. Tanzania yang'ara tuzo za utalii Afrika. MSD yajipanga katika huduma bora bima ya afya kwa wote. Majira wanakuambia nyumba 14 zatakiwa kwa kuiba umeme pale Zanzibar. Rais Samia azima jenereta Kigoma, awasha umeme gridi ya taifa Kigoma, atoa shilingi bilioni 52 zilizokuwa zikitumika kununua mafuta. Aita wawekezaji. Mwigulu aita wawekezaji. ACT yajitosa sakata la Bragging. Umeona? Uhuru wao wanakuambia wakulima wa mwani wapewa mbinu kujikwamua kiuchumi. Aliyeua kisha kufukia mwili ahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Serikali kukamilisha miradi yote pale Mwanza. Mambo ya Iva wanakuambia Majaliwa ampa maagizo mazito mkurugenzi usambazaji wa umeme. Shaka Rais Samia mwana maendeleo thabiti kabisa. MSD yapewa bilioni 200 kununua bidhaa za afya. Bodi anasema kuondoa upungufu wa sukari nchini. Jamhuri ili hapa gazeti la Jamhuri wanatuambia TANAPA wamtunza Rais Samia, msaada wa Moi wakuza mabobezi pale Bugando. Ole Sabaya aitia hasara serikali, azisababishia mateso Kaya 135 kwa zaidi ya miaka 20 aliwafukuza nchini, kurejeshwa Kenya hawakupokelewa. Sasa serikali yatakiwa kulipa fidia takriban shilingi milioni 900. Nakwambia Ole Sabaya ameitia serikali hasara. Unakwambia zisababishia mateso kaya karibia 135 kwa zaidi ya miaka 20. Aliwafukuza nchini kurejeshwa Kenya. Basi unakwambia sasa serikali yatakiwa kuilipa fidia takriban shilingi milioni 900. Mchengerwa Dr. Basi mnalo la kujibu. Anakwambia mgongano kauli za Kikwete, Shehe akerwa udhalilishaji watoto. Gazeti la Jamhuri linatuambia hivyo. Raia Mwema wenyewe anakuambia Nape afichua siri ya CCM, aeleze namna inavyotumia mabalozi wa nyumba 10 kushinda uchaguzi. Hofia Chadema kusajili kidigitali, ataka CCM ijipime na upinzani katika mikutano ya hadhara. Mnyika wataka wanachama wao kusubiri ahadi ya Rais Samia. Hapa nakwambia ACT yataka tume ya majaji pale pia nakwambia kanisa Anglikana hapatoshi, wanafunzi wadaiwa kuchoma maabara kupinga kuadhibiwa. Gazeti hili hapa la Raia Mwema. Hili gazeti la Mwanaspoti unakwambia Mo anakwambia amua kukomesha kabisa mastaa wapagawa. Mgunda atajirika warudi mazoezini. Fili atamba atangaza hatari. Anakwambia CAF yaipa Yanga wiki mbili. Kahama mabasi mzuka sana. Basi magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia siku ya Jumanne tarehe 18 mwezi huu wa 10 mwaka wa 2022. Hii hapa ni Mkatavi TV, mimi nikutakie asubuhi njema.